Naibu Rais Rigathi Gachagua anasema marekebisho yaliyopendekezwa katika sekta ya elimu yatabuni mazingira bora ya masomo ili kukidhi matakwa ibuka katika ustawi wa jamii na kiuchumi humu nchini. Akiongea hapo jana katika kaunti ya Nandi, Gachagua alisema marekebisho hayo yatawezesha wanaohitimu kuwa wajasiriamali.
The 41st graduation is also a time to celebrate the University of East African Baraton for the phenomenal socio-economic contribution it has made to the country and the continent since 1978.
Akiongea katika mahafali ya 41 katika chuo kikuu cha Baraton, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema serikali ya Kenya Kwanza itaendelea kuwekeza katika elimu kwa lengo la kuboresha viwango vya elimu.
We are changing the model so that people, once you are given assistance, is full. Hakuna haja kusomesha mtoto umpatie bursary form 1, umwachilie form 2, hana, then arudi nyumbani, umeenda hasara. We have just refocused and changed the strategy of funding university education because of our many challenges.
Akiunga mkono mapendekezo mapya ya ufadhili wa wanafunzi katika vyuo vikuu, Gachagua alisema ni muhimu kuangazia upya msaada wa kifedha kwa wale wanaohitaji zaidi msaada huo ili kunufaika. Naibu Rais alisema ni dhahiri katika bajeti ya fedha ya mwaka 2023-2024 kwamba serikali ya Kenya Kwanza imejitolea kuhakikisha wanafunzi wanafanikiwa katika masomo yao.
The Kenya Kwanza administration also acknowledges that quality education is possible with sufficient funding. This is to facilitate research and meet capacity needs of learning institutions. In our first budget of 2023-2024 financial year, we have allocated a record 628 billion Kenya shillings to the education sector. We are implementing and igniting a system that is skill-focused for development. We are no longer going to graduate people to learn on the job. We want finished products to support the bottom-up economic transformation agenda.
Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Baraton Profesa Philip Maiyo alisema vijana wanahitaji ushauri na mwongozo wa kuchagua taaluma nzuri.
Your success story speaks volume and is deserving of emulation by our young people. Our young people are so proud of you, and we are very grateful.